DW Habari za Afrika.
Abuja. Wawakilishi wa shirika la kimataifa la maendeleo la Marekani USAID wamekabidhi dozi 10,000 za chanjo maalum kwa ajili ya homa ya Mpox kwa maafisa wa afya wa Nigeria katika hafla iliyofanyika mjini Abuja. Maafisa wa afya wa Nigeria wamesema usambazaji wa chanjo hiyo utaanza mara moja kuanzia wahudumu walio mstari wa mbele na majimbo ambayo yameorodhesha wagonjwa wengi zaidi kulingana na vyombo vya habari. Nigeria hadi sasa imeorodhesha watu 40 walioambukizwa virusi vya Mpox, lakini mpaka sasa hakuna vifo vilivyotokea. Ubalozi wa Marekani nchini Nigeria umesema chanjo hiyo ni mfululizo wa dozi mbili za msingi kwa ajili ya matumizi kwa watu ambao hawajawahi kupokea chanjo ya ndui na nyongeza moja kwa watu waliochanjwa chanjo ya ndui hapo awali. Ujerumani, Ufaransa na Uhispania zimetangaza mipango ya kuchangia mamia ya dozi za chanjo kwa nchi za Afrika zinazokumbwa na ongezeko la wagonjwa wa homa ya nyani. Kinshasa. Waendesha mashtaka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametaka washtakiwa 50 wakiwemo wa Marekani watatu wanaokabiliwa na kesi ya kutaka kuipindua serikali wakabiliwe na hukumu ya kifo. Mwendesha mashtaka wa kijeshi Luteni Kanali Innocent Rajabu aliwataka majaji kuwahukumu kifo wote waliokuwa kwenye kesi hiyo kutokana na madai ya jaribio la mapinduzi ya mwezi Mei, isipokuwa mshtakiwa mmoja. Watu wenye silaha walishambulia nyumba ya waziri wa uchumi Vital Kamerhe mapema mwezi Mei kabla ya kwenda kwenye eneo la karibu na ofisi ya Rais Felix Tshisekedi. Jeshi baadaye lilitangaza jaribio la mapinduzi lilizuiwa na vikosi vya usalama. Msemaji wa jeshi Jenerali Sylvain Ekenge amesema njama hiyo iliongozwa na Christian Malanga, Mkongo mwenye asili ya Marekani ambaye aliuawa na vikosi vya usalama. Windhoek. Namibia inapanga kuwaua wanyamapori 723 wakiwemo tembo 83 na kusambaza nyama hiyo kwa watu wasio na chakula kutokana na ukame mkubwa katika nchi hiyo ya kusini mwa Afrika. Wizara ya mazingira nchini humo imesema katika taarifa yake kuwa mipango hiyo itatekelezwa katika mbuga na maeneo ya jamii ambako mamlaka zinaamini kuwa idadi ya wanyama imezidi eneo la malisho na maji. Nchi hiyo pia inapanga kuwaua viboko 30, nyati 60, swala 50, nyumbu wa bluu 100 na pundamilia 300. Kanda ya kusini mwa Afrika inakabiliwa na ukame mbaya zaidi kuwahi kutokea kwa miongo kadhaa. Kulingana na Umoja wa Mataifa, Namibia ilimaliza asilimia 84 ya akiba yake ya chakula mwezi uliopita. Karibu nusu ya wakazi wa Namibia wamo kwenye hatari ya kukumbwa na uhaba mkubwa wa chakula katika miezi ijayo. Marsabit. Idara ya afya katika jimbo la Marsabit nchini Kenya imethibitisha kuzuka kwa ugonjwa wa surua. Jumla ya watu 7 wamegundulika kuugua ugonjwa huo katika jimbo hilo la kaskazini mwa Kenya. Kuthibitishwa kwa ugonjwa huo katika jimbo hilo kumewapa wakazi wasiwasi mkubwa, wakati ambapo mamlaka za Kenya zimekuwa mbioni kupambana na kuenea kwa homa ya nyani. Waziri wa afya katika serikali ya jimbo la Marsabit, Malicha Boru, amesema watu 4 wamegundulika katika mji wa Hor kaskazini, huku wengine watatu wakithibitishwa katika eneo la Moyale. Waziri huyo katika kikao na wanahabari amedokeza kwamba maafisa wa afya ya umma tayari wameelekea katika maeneo yaliyoathirika kwa lengo la kuhamasisha umma kuhusu namna ya kuzuia ugonjwa huo usiwaambukize watu wengine. Dakar. Senegal imesimamisha kwa muda shughuli za uchimbaji madini kwenye ukingo wa mto ambao ni sehemu ya mpaka wake na kusini mashariki na Mali. Hatua hizo zinalenga kuhifadhi mazingira na kulinda afya za wenyeji. Mto Faleme, kijito kikuu cha mto Senegal, unakabiliwa na uchafuzi mkubwa wa mazingira kutokana na matumizi makubwa ya kemikali katika migodi ya dhahabu ambayo inashamiri katika eneo hilo. Maelfu ya watu wanautegemea mto huo kwa shughuli za kilimo na kulisha mifugo.
Na huo ndio mwisho wa habari za Afrika.